Kuna marafiki lakini kuna Yesu. Sema amen. Kabla adui zako hawajakusogelea, yeye anajua katika jina la Yesu. Kabla kitu kibaya hakija kuandama, yeye anajua. Anakujua toka siku ile ya kwanza unazaliwa. Kuna faida ya kuwa na nani? Na Yesu. Kwa sababu kuna mambo utayashinda kirahisi unapokuwa karibu na Yesu. Kuna vitu utavifanya kwa wepesi sana. Yaani wengine watatumia nguvu lakini utafanya kwa wepesi sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo hapa marafiki wengi wa kidunia wanakwama. Utaumwa, sema amina. Atakuja siku ya kwanza atakuona. Atakuja siku ya pili atakuona. Siku ya tatu atakuona, mwezi utakatika. Mwezi wa pili, sema amina, ataanza kukusahau taratibu. Asema huyu ugonjwa wake hawezi kupona tena, atakukatia tamaa. Haleluya, haleluya. Akikuangalia anaona kila siku wewe una 2000 hapo ya nauli nisaidie. Una 2000 ya nauli kesho yake hiyo. Siku ya tatu una 2000 hapo ya nauli nisaidie. Siku ya nne, siku ya ana huyu rafiki gani huyu? Sema amen. Anaanza pale pale ule moyo wa urafiki. Akikuwa anaambia waambieni hayupo. Ameshachoka. Kikwazo. Sema kikwazo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo marafiki wa dunia wana kikomo. Amen. Lakini Yesu hana kikomo kwenye maisha yako. Unahitaji kuwa na urafiki na Yesu, kuweka agano na Yesu. Jua. Sema njoo nikwambie, ukimshika Yesu kwanza utaona nguvu yake. Namba moja, utaiona nguvu yake. Utaona akikutetea. Utaona sehemu ambayo ulitakiwa kujieleza sana. Amen. Uanze ujieleze, shangaa unapita kirahisi. Neno moja linakuvusha. Watu wanashangaa, hivi imekuwaje huyu mtu? Why? Kuna nini kimetokea? Mbona tulijua ata struggle? Kumbe ndani yako umembeba mwanaume wa wanaume. Oh my God. Huyo asiyeshindwa na jambo lolote. Yeye popote anaingia. Katikati ya kijiji cha wachawi anaweza akakupeleka wewe ukatoka salama kwa jina la Yesu aliye hai. Ukajikuta yani una uwezo na ujasiri wa ajabu wa kuingia popote pale ambapo wengine wanasema hapa atakufa, hatapona, huyu hapa aponi, wana hapa na kuapa. Kumbe umembeba Yesu ndani yako. Wanashangaa umetoka. Sikia, mshike Yesu ndani yako.